Bana mtazamaji, hawa ni wanachama wa Yanga ambao wamekuja kutoa msaada katika shule ya sekondari ya Bethsaida, na hapa naye mwenyekiti ambaye labda atatueleza mambo mengi. Fadha, habari yako kwanza?
Nzuri, habari za leo.
Kwanza ungewaambia watazamaji ili ni tawi la Yanga tawi gani ili waweze kufahamu.
Hili ni tawi la Yanga Pamoja Tanzania na makao yake yako Mbezi mwisho hapo.
Ndio, mnaona mmekuja kutoa misaada kwa shule hii, labda malengo yenu yalikuwa ni nini zaidi, au ni wiki ya mwananchi mmeamua?
Malengo yetu hasa ni matukio ya kukamilisha wiki ya mwananchi. Maana tuna kawaida ya wiki ya mwananchi huwa tunafanya matukio mbalimbali ya kutoa matendo ya huruma na nini na nini na kila kitu. Sasa mwaka huu tumechagua kituo hiki cha sekondari ya Bethsaida.
Ndio, lakini tunaweza kuzungumza kuelekea katika wiki ya mwananchi kiujumla, mpaka sasa hivi ilikofikia, labda unaionaje?
Mpaka sasa hivi ilivyofikia, kwa kweli tunakwenda vizuri, na hivi tunavyotuona na hivi tulivyokuja navyo tumepata sapota ya watu mbalimbali, sio watu wa nani wa Simba au nani wana majina yao mengine wanaitwa Mikia au nini, lakini kwa ujumla ni kwamba tumepata sapoti ya marafiki mbalimbali, yani wanachama, wapenda michezo wote tumepata sapoti yao mpaka tunafikia hatua ya kujalisia.
Ndio, kwa hiyo maanake hadi Simba katika jambo lenu hili katika kutoa misaada wamewachangia kwa kiasi.
Kwa kweli wametuchangia.
Labda unazungumziaje hiyo hali? Maanake watu wale labda wanaweza kujua labda kama mna kaugomvi wakati mwingine.
Hapana, sisi Simba na Yanga hakuna ugomvi. Sisi ni marafiki, sisi ni ndugu, na sisi ugomvi wetu waga ni dakika 90 uwanjani, lakini huku nje ya uwanja sisi ni marafiki, sisi ni ndugu.
Ndio, naona brother kavaa vyuma kipe hapo kabisa ambacho mmekiintroduce juzi, lakini katika misimu hii mitatu Yanga mmejitahidi kutoa jezi kali. Hongereni kwanza.
Tunashukuru sana.
Lakini ndugu zenu sasa wanakuwa wanawatania, wanasema bwana vibwengo, mmetoa kwamba jezi za vibwengo, mara wamama wajawazito na nini cha kuzungumza.
Sasa wale ni makorokoro, na mtu akishaitwa makorokoro wale hatuna cha kuwajibu. Wale ni Makorokoro Football Club, sawa? Na sisi Makorokoro Football Club, na akiwa mmoja anaitwa Koro.
Makorokoro.
Kwa hiyo
Wakiwa wawili.
wakiwa wengi wanaitwa makorokoro. Kwa hiyo wao wakisema sisi tuna vibwengo, sisi tuna nini, sisi tunaona sawa tu. Na kwa sababu hilo jezi, hayo picha unazoziona pale ni picha za wananchi, sio picha za vibwengo au za nini.
Wewe upo pale katika ile picha?
Sasa hii ni tafsiri pana. Nahitaji uwe na elimu kidogo ndio uweze kujua kama kuna wananchi pale. Ndio.
Anataka nifahamu wewe hapo unachosema cha kwanza ambacho kinakufanya uende katika siku ya mwananchi kesho, kwamba Kofi anaanguka kesho anakuja.
Ndio, ndio.
Lakini tunaona Jumapili Kofi anakuja.
Ndio.
Lakini pale kuna Haji Manara atavyotambulisha wachezaji wapya.
Ndio.
Lakini kuna wachezaji wapya ambao wamesajiliwa, wakina Mayele, wakina Jesu.
Ndio.
Kitu gani cha kwanza ambacho wewe unasema hichi na mnacho?
Kwanza mimi sehemu yoyote ile nikishaona kijani na njano, roho yangu yote inakuwa imesuhuzika. Kwa hiyo naamini kabisa nikiwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa aka Rupiro, najua kabisa kwamba nitasuhuzika roho yangu, nitaona kijani na njano vimetaradadi pale.
Ndio.
Ndio, ndio. Pamoja na hayo nitaona wadau mbalimbali wa Yanga, wananchi kwa hali maarufu wananchi. Ndio.
Mna watu. Bwana Faza hapa.
Sisi tuna watu wenyewe wanasema wana makombe. Sasa wenyewe wabaki na makombe yao, kwa sababu vikombe vingine tunavyo ndani ya nyumba zetu.
Ndio. Vipi brother?
Safi, habari?
Wema kabisa.
Okay, kwa majina anaitwa John Sanga, ni afisa habari wa tawi la Yanga Pamoja Mbezi Tanzania. Kama unavyoona leo tumekuja kutoa msaada katika kituo cha Bedside kwa ajili ya kuwasaidia vijana ambao yatima. Lakini si kwamba tumekuja leo tu hapa. Ili zoezi tulianza siku tatu kabla. Jana tuliona kuna wengine walienda kujitolea damu kwa ajili ya kusupport wale wagonjwa ambao wana mahitaji, lakini pia kuna wengine walifika mbali zaidi kwenda kuwajulia wagonjwa na kufanya usafi katika maeneo mazingira tofauti. Kwa hiyo kitu tulichokifanya leo ni zoezi ambalo tulianza wiki moja kabla. Kwa hiyo nilikuwa na shauri ni kwamba wale wote ambao wameguswa wanapaswa kufanya hiki kitu, ni kizuri kwa sababu kizuri kinaigwa. Hili jambo ni jambo la kila Mtanzania kwa sababu hawa ni watoto ambao wanahitaji kusaidiwa. Hivyo ni vyema wakapata msaada kutoka kwetu sisi ambao hatujiwezi, lakini kile chochote kidogo tunachokipata tuweze kugawana nao.
Ndio. Shukrani sana, umemaliza kila kitu. Na hongereni sana wote kwa ujumla wenu.
Okay, asante. Asante sana.
Sana.